Hujafa hujaumbika, ndiyo maneno ambayo naweza kukwambia mtazamaji wangu. Kila binadamu ana mapitio yake katika safari ya maisha, haijalishi yanakukuta kwenye wakati gani, wapi na uko na nani. Kijana Ramadhani Bella alizaliwa akiwa mzima kabisa na mwenye akili timamu, na alifanikiwa kujiunga na jeshi la kujenga taifa miaka kadhaa iliyopita. Lakini leo anageuka kuwa mlemavu na mwenye historia ngumu katika maisha yake. Nini kinamsibu Ramadhani Bella mara baada ya kurudi jeshini? Hapa na kupeleka mpaka nyumbani kwao, eneo la Vingunguti Spenko, karibu na mabwawa ya maji machafu. Hapa nakutana na mama yake mzazi na anatueleza mkasa mzima wa kijana wake Ramadhani Bella, kutoka hali ya uzima aliyokuwa nayo hadi hali ya ulemavu ya kushindwa hata kuvaa nguo yake yeye mwenyewe.
Mama Ramadhani Shomari Bella, mkazi wa Vingunguti Mtakuja.
Ndio.
Ramadhani nilimzaa wakati akiwa mzima na akakua akasoma darasa la 7 Buguruni shuleni kule. Alivyomaliza darasa la 7 akaenda jeshini. Akapiga kozi miaka 2, akamaliza akarudi. Kutokana ni darasa la 7 kipindi cha Kikwete huendelei, unakuja kujitafutia ajira. Baadaye ndio akatokea huyo rafiki yake akasema waliotoka jeshini wanahitajika kwa Bakhresa, kuna kazi. Yule akaja, alikuwa hafanyi kazi, hana kazi wala hana kibarua, ila kakake nilipanga naye nyumba moja.
Rafiki yake alikuwa anafanya kazi kwa Bakhresa maana.
Kwa hiyo yule alikuwa anakuja kula tu kwa kakake na kurudi, hana kazi wala kibarua. Baada ya kupata kile cheti cha Rama, akamwambia Rama kuna kazi kwa Bakhresa. Huyu akamwambia tusije tukaleteana mambo meusi, akasema hapana. Akachukua ile foto nini cheti, akaenda kukitoa foto akampa, akaondoka nacho. Baadaye huyo anajishughulisha na masofa. Sasa
Ambaye ni Rama sasa akawa anajishughulisha na masofa.
ni Rama ambaye anajishughulisha na masofa huku kungoja cheti chake kwa Bakhresa aitwe ili akafanye kazi. Sasa kila anavyokaa haoni cheti wala kazi. Akaniambia, mama, huyu Aidali mimi nitaenda kumfanyia ukorofi kwa sababu sioni cheti wala kazi. Mimi tutafanyana ukorofi. Nikamwambia, mwanangu, usifanye ukorofi kwa kutokana yule tumepanga na kaka yake nyumba moja na hatujaleteana ukorofi hata siku moja. Akipata atakwambia.
Hiyo ilikuwa kama mwaka gani?
Maana huu ni mwaka wa 7 toka kuumwa. Basi ikawa sasa kila anavyoenda anarudi hali naona inazidi kubadilika. Kila anavyoenda anarudi naona hali inazidi kubadilika. Yaani matokeo yake sasa kuoga haogi, kufua hafui, anaenda ovyo. Tunashangaa huyu mtu vipi, mtu sumati mpaka sasa hivi awe kama hivi? Ikabidi babake akaenda Tandika kumpeleka.
Kumpeleka wapi sasa?
Kumpeleka Tandika kwenye kuna kitengo cha madawa ya kulevya na bange. Dokta akampima akasema hana kitu chochote na hata panado hajapewa. Wamerudi. Kurudi dokta akasema kahangaikeni, lakini mwanao hana tatizo hilo. Akarudi. Kurudi tunahangaika kwa wataalamu lakini hatuna tunachokiambiwa. Tunatupa hela tu tunauguza lakini hamna mafanikio yoyote. Mimi nikamwambia babake, kutokana na huyu ni mwanamume mwenzio, wewe kaa nyumbani ili ukae naye. Mimi kwanza nikampeleka Mnazi kupimwa macho. Hana tatizo la macho. Macho hayaoni lakini hospitali hana tatizo la macho. Mnazi akasemaje, huyu nendeni kahangaikeni, kwa sababu madaktari watatu waliompima na hawajaona kitu chochote. Wote waliopimwa wamepatiwa dawa na mawani, lakini huyu tumerudishwa hivi hivi tukarudi.
Wakati huo alikuwa anasumbuliwa sasa na macho.
Yani macho na maradhi, yani haeleweki. Haeleweki. Mkirudi naye mara anakimbia hivyo hivyo, anarudishwa. Haeleweki. Ikaja baadaye Baba yake nilivyomwambia akae naye ili amuuguze, mimi niendelee na biashara samaki, tutafute hela kwa ajili ya tiba. Babake kakaa wiki mbili. Inaanzia tatu anafariki, kamwacha hivyo hivyo. Ehe, na yule kijana ambaye anafanya kazi kwa Bakhresa alikuja, lakini sina ufahamu kama anafanya kazi kwa Bakhresa. Ehe, alikuja kwenye msiba wa babake kanikuta niko Eda. Akatoa shilingi 10,000 kama shilingi 10,000. Huyu kipindi hicho amechukuliwa na rafiki yake Singa, amepelekwa Bagamoyo. Bagamoyo kule wametibu, kakaa kama mwezi mmoja kasoro. Akarudi, wakasema tumeshindwa. Tumeshindwa. Akarudishwa hivyo hivyo. Nikahangaika mimi, nikampeleka wapi huku? Mbagala kwa mtaalamu, akakaa mwezi mzima, nikarudisha hivyo hivyo. Nikakaa tena nikapeleka Kimbiji, akakaa miezi mitatu, wanne nikarudisha hivyo hivyo. Kwa maana hiyo mimi baba, mimi mama, lakini napigania mwanangu, nimeuza vitu chungu nzima, labda mwanangu ataponea hapa, kimya, labda mwanangu ataponea hapa, kimya. Baadaye mwezi wa 4 mwaka huu inanipata fahamu, mimi nimekaa pale mlangoni. Nikasema huyu Aidali alichukua cheti cha Rama, isije ikawa yeye anaendelea na kazi, mimi naendelea kuuguza, yeye anaendelea na kazi. Nikasema hapana, ngoja niende. Nikaenda mimi kwa Bakhresa, nikampata mtu, nikamuuliza, hapa kuna mfanyakazi anaitwa Rama Bella? Akaniambia nani wako? Nikamwambia mwanangu. Mwanao eh. Kaya karibu. Nikapelekwa hadi pale mapokezi, nikakaa. Kukaa akasema tunaenda kukuitia, akaja. Kuja ndio yule kweli ya Aidali.
Yule yule alikuwa rafiki yake.
Yule yule rafiki aliyochukua cheti yule ndio yeye. Kwa kweli alitaharuki. Akawaelekeza wenzie pale, jamani huyu ndio mama yangu. Wakanisalimia vizuri, akaniambia mama njoo huku, tukaenda chemba. Akaniambia mama, nashukuru umekuja kistaarabu, lakini usibwate wenzangu wasijue. Mama, najua nimetumia makosa, lakini kwa vile umekuja mpaka sasa hivi tutakuwa wote pamoja. Nikamwambia hivi Aidali, mwenzio anaumwa, babake amefariki. Mimi baba, mimi mama, na kuumwa kama kule. Kumbe wewe unaitwa Rama Bella, unachukua mshahara kwa mwezi. Mwenzio anadiriki kulala na njaa. Mimi nachukua majani nachemsha, hata unga sina, nampikia, kumbe wewe unachukua mshahara, kwa nini usimkumbuke? Akasema mama nisamehe, nione kama mwanao mpaka leo tutakuwa wote. Umeona? Mimi kweli nikamwambia sawa, nikaondoka na kinyongo changu, nikarudi, akanisindikiza hadi pale kwa wauza mitumba. Akaniambia shika nauli, nikamwambia hapana baba, nauli ninayo na sina hela hata ya kula nyumbani sina. Nikamwambia mimi nina hela naondoka tu. Haya mama. Nilienda siku ya Jumatatu. Jumanne akaja asubuhi yeye mwenyewe kuja kwanza kule kule akaniambiaje, mama mimi nimejenga na nimeoa.
Yeye mwenyewe.
Nikamwambia Mungu azidi kukufanyia wepesi, lakini unatumia haki ya mwenzio. Mama naomba unisamehe. Nikamwambia haya. Mimi nikarudi nyumbani kwangu, yeye akaendelea pale. Sasa ile siku ya pili alivyokuja asubuhi kabisa, kuja akakaa kwenye kiti hapa. Rama alikuwa ndani, nikamchukua Rama, nikamuogesha, nikamvisha, nikamtoa, nikamweka pale. Nikamwambia twende kamuone Rama Bella. Wewe si unaitwa Rama Bella eh? Twende ukamuone Rama Bella. Akanyanyuka kuikuta hali ya Rama Bella, akasema Rama Bella, naomba unisamehe. Mama, naomba unisamehe pamoja na familia yote, naomba mnisamehe. Sikutegemea Rama kama atafikia kama hivi. Na alilia sana na kutamka, mimi sikutegemea kama Rama Bella angekuwa hivi. Rama alikuwa mzima na nguvu zake, mpaka leo imefikia Rama uko hivi. Analia, kalia sana. Alivyotoka na pale akakaa kwenye kiti analia kama nyamaza hapo mama, mimi nakwenda, lakini mpaka sasa hivi tuko pamoja. Haya, hakutoa hata mia hapo. Mimi kilichofuata nilivyoona kwenye TV TAKUKURU, ikabidi niseme huyu madam kashindwa kunisaidia, hata kuwa na uwezo tena wa kunisaidia, bora niende TAKUKURU nikaseme kule, hata kama atanisaidia, lakini serikali iwe inaelewa.
Nipate msaada wa halali, bila hivi anaweza kunikimbia. Mimi nikaenda TAKUKURU huo mwezi wa 4. Kufika TAKUKURU kule nikawaelezea, mmoja akaniambiaje kesi hizo huku hatusimamii.
Ambako ni wapi TAKUKURU maana yake?
TAKUKURU huko, Upanga kule. Wakaniambia hatusimamii kesi hizo. Mmoja akasema hapana, kesi hizo ndio zinazotakiwa kwa sababu huyu kahujumu uchumi, kutumia cheti cha mwenzie na jina bila ya nini,
Bila akatumia bila ridhaa yake maana yake.
ridhaa yake. Umeona? Wakanipa kinamba kile cha kuweka hapa, wakanielekeza sehemu ya kwenda, umetokea wapi? Ilala. Wakaniambia nenda gorofa ya pili. Kufika kule gorofa ya pili nikakutana na nani? Na Nasolo Mwamba.
Nasoro Mwamba ambaye ni mfanyakazi wa TAKUKURU.
TAKUKURU.
Okay.
Nasolo Mwamba nikamwelezea, akaniambia kwanza nilimkuta baba mmoja bonge hivi, akanielezea, akaniuliza vipi, mimi nikamweleza mwanangu ana nini, kuna mtu anafanya kazi kwa Bakhresa kutumia cheti chake, lakini mwanangu hajielewi, hajitambui, anaumwa, hajijui, hajiwezi. Akasema yani katumia hivyo ni makosa makubwa sana. Sasa mama, zungumza vizuri ili karatasi inaenda mahakamani. Kusudi ukizungumza vibaya, ukiongopa unafungwa. Sawa. Wanayoniuliza mimi naandika. Wanaandika. Wanayoniuliza nikijibu wanaandika. Tayari. Mama nenda tutakuita.
Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza kufika TAKUKURU.
Siku ya kwanza tutakuita.
Okay.
Matokeo yake wakaniita. Kuniita nikakutana na huyo Nasolo. Kukutana na Nasolo akaniuliza, nikamwambia yote niliyomwambia. Akaniambia sawa mama, sasa tutamuona mgonjwa? Nikaambia ndio, tuelekeze tutafika wapi ili tufike. Nikawaelekeza mimi. Wakafika kweli na gari yao, Nasolo na dereva na Nasolo. Nasolo akaja hadi hapa, akaiona hali ya Lama, akasema kweli huyu katumia makosa. Ina maana Lama anaumwa kama hivi mwenye cheti chake, ila yeye aliochukua cheti cha mwenzie anafanya kazi, kwa nini kangekuwa binadamu asingemsaidia?
Alichukua cheti.
Umeona?
Kwanza hata hivyo ni makosa ya kisheria.
Ehe, umeona? Nikaambia ndio hivyo. Basi yule akakaa pale Lama, pole sana, mimi ni mwanajeshi mwenzio. Ehe, akawa anaongea naye. Sawa? Akaondoka Nasolo. Kuondoka Nasolo akaniambia mama, tutakuita. Haya, nikaitwa kule mimi. Kufika kule yani nashindwa hata kuongea. Nasolo wakanipa moyo wa kusema tutakuita mahakamani. Sikii mahakamani kuitwa, sioni msaada wowote. Matokeo yake wanasema, wananiambiaje, tumemuita nini Aidali huyo anayejiita Lama Feki amekiri makosa. Kwa hiyo kama amekiri makosa tutaangalia kumfunga au kufukuzwa kazi. Nikaambia sasa kama kufukuzwa kazi ni sasa na hakuna, mimi ninachokitaka hata mkimfukuza kazi yule keshajiendeleza na maisha yake.
Maisha yake.
Hata mkimfukuza kazi nitapata mafanikio gani kwa huyu msaada? Umeona? Akasemaje msaada nini mali ya, nikamwambia yeye kajenga kaoa kwa kutumia cheti cha mwenzie. Akasema mali zake hazikuhusu.
Alikujibu hivi kwamba
Mali za Aidali hazimuhusu Lama. Nikamwambia kwa nini zisimhusu wakati anaitwa Lama Bella na cheti cha mwenzie anatumia kufanyia kazi? Akasema yeye si alipeana.
ni huyo alokuambia hivyo, maana yake ni Nasoro ambaye yuko kwenye ofisi za TAKUKURU.
Na Solo yupo kwenye ofisi ya TAKUKURU. Umeona? Nikamwambiaje basi kama ni hivyo itabidi niende kwa Magufuli, labda hii kesi ifike kwa Magufuli atanisaidia. Ananiambiaje hata ukienda kwa Magufuli ni sawa sana, hakuna, kwa sababu hata sisi wenyewe ni Magufuli. Sasa mimi nikakaa nikasema sasa kama huyu naye ni Magufuli, sasa mimi hata nikienda kule kwa Magufuli nitafanya nini sasa? Si ndio nitaambiwa hivi hivi? Ndio hivyo napambana na kumtafuta riziki ya kumhudumia mgonjwa. Akatokea nani? Kaka mmoja anaitwa Melele ambaye ni jirani yangu, anakaa hapo mbele. Akaniambia mama, nimeenda TAKUKURU nimekuta vyeti vya Lama.
Nikamwambia ndio. Manake Nasoro kwanza akaniambiaje, tunataka cheti cha darasa la 7, cheti cha jeshi na cheti cha kuzaliwa. Mimi nikachukua vyeti tena na bodaboda. Nimeacha samaki wabichi, bodaboda kwenda na kurudi shilingi 20,000. Lakini niliomba dukani na nikamwambia nikirudi mimi nikiuza samaki wangu nakupa ili nipeleke vile vyeti. Kupeleka vile vyeti vile kosa. Ndio nikawa nazungushwa sasa, naambiwa hivi vyeti huwezi kuvipata, viko kwenye mikono ya serikali.
Hivyo vilikuwa vyeti original ambavyo vilikuwa huku ndani, na bwana yule alikuwa anafanya kazi kule ambaye ni alikuwa anafanya kazi kwa Bakhresa ambaye ni anaitwa nani?
Ehe. Ehe, wakaniambia nipeleke
Anaitwa Aidari.
Aidari.
Ina maana alikuwa na kopi ya hivi vyeti kule, alienda kuombea kopi.
Ehe.
Ehe.
Basi mimi nikaambiaje na hivyo, mimi nikamuelezea Kombo, nimeitwa kwa Bakhresa TAKUKURU, lakini wameniambia nipeleke vyeti. Wakaniambia mama, vyeti havihusiani kwenda kukaa kule. Wakaniambia mimi nimeambiwa nivipeleke. Akasema hapana, nenda kavifuate. Mimi nikaenda kila nikienda TAKUKURU kule Nasoro ananikatalia na vile vyeti. Kila nikienda kule yule Nasoro ananikatalia na vile vyeti. Kuna dada mmoja yupo na Nasoro anasemaje, kwani wewe mama hivi vyeti vinahusiana nini na mgonjwa? Manake mpaka ninafikia spidi ya kuongopea kusema nataka niende nikamuuguze nyumbani mgonjwa, lakini vyeti nataka niviache nyumbani kwangu. Nasoro akanijibu, nenda popote ulipo, tukishamaliza kazi yetu tutakuletea vyeti. Nikamwambia hapana. Mimi nikarudi. Kesho yake sasa ndio huyo nini Melele kwenda kuniambia mimi kama kaenda TAKUKURU kaona hivyo vyeti, basi vyeti haviwezekani kukaa kule, lazima tutavichukua. Basi kesho mama twende tukavichukue hivyo vyeti.
Melele naye alikuwa anafanya kazi huko pia.
Yaani simjui yule baba hata kazi yake. Lakini akaniambia yeye alifanya pale kazi miaka 3, lakini kahamishwa kwenye kitengo kingine. Ehe, nikaenda na Melele. Kufika pale Melele anaandikisha pale, mimi wakaniambia ingia ndani funga mlango. Nikaingia ndani nikafunga mlango. Wakaniambia ehe, nikamwambia mimi nimefuata vyeti vya mwanangu. Akasema mama, mbona unakuwa msumbufu, vyeti vinahusiana nini? Vyeti si viko hapa.
Huyo Nasoro
Ehe, Nasoro huyo.
ambaye ameishikilia hiyo kesi na alikuwa anaifuatilia.
Ehe, ndio aliyoshikilia hiyo kesi. Umeona? Basi akaniambia nini nilivyofunga mlango, matokeo yake baadaye Melele kashamaliza kuandika, kakaja akafungua mlango akaingia. Wale wananiambia wewe bwana, hivi vyeti haviwezi kuondoka, vinabaki. Melele akawauliza inahusiana na nini vyeti kubaki hapa? Umeona? Kubaki hapa. Wakamuuliza Melele, kwani wewe ni nani? Akasema mimi huyu ni mjomba wangu na mimi ndio niliompeleka jeshini na huyu ni dada yangu. Lakini mimi nilikuwa sipo. Nilivyorudi ndio nikakuta hii issue. Umeona? Basi mama we toka nje tuongee na mjomba. Mimi nikatoka nje nikapewa kiti nikakaa pale nje. Walioongelea huko ndani siyajui. Matokeo yake Melele anatoka nje ananiambia mama twende nyumbani, lakini vyeti havina wasiwasi vinarudi. Umeona? Tukachukuzana na nani? Na Melele tukarudi. Na Melele huyo kila kona ninayoenda nampa hela ya nauli. Kila kona anayoenda nampa hela ya nauli. Umeona? Basi tukaenda kesho yake kule, wakasema nini, nani huyo anaitwa
Ambapo ni TAKUKURU tena.
TAKUKURU, yani mkubwa wao meneja.
Ofisi za TAKUKURU kwa
Meneja anavyo vile vyeti, yuko mahakamani, sijui mahakama ya Kisutu sijui ya wapi. Kwa hiyo atachelewa, muende tu halafu mtakuja au kesho au hata baadaye kama mtaweza kusubiri. Mimi nikamwambia kutokana na ndoo ya kwenda feri, itabidi wewe baki, mimi naenda feri, basi wewe utavichukua utarudi navyo. Umeona? Nikamwachia hela ya nauli, mimi nikakanyaga mpaka kule wapi kule magari ya kwenda feri. Nikaenda mimi nikapanda magari nikaondoka zangu feri, nikaja nikakaanga. Alivyorudi akaniambiaje, kesho nitavifuata.
Yeye huyo Melele.
Yeye Melele huyo. Kesho yake tena, kesho nitavifuata. Nikampa tena nauli ya kesho. Akaenda kweli kesho yake akaja navyo. Kuja navyo Tukaenda hadi wapi? Hadi kwa Bakhresa na Melele huyo. Tulivyofika kule kwa Bakhresa wakasema hili swala tunalijua, hata TAKUKURU wenyewe wamekuja hadi hapa, na kweli kijana kafanya nini? Makosa. Hapo tunaongea na nani? Na wale
Wasimamizi maana.
yani yule askari mkubwa pale. Ehe, anaitwa nani sijui jina lake. Umeona? Akasema nendeni Mzizima kwa nani huyu? Kwa meneja mwajiri wa makampuni yote. Kweli tukamkuta yule mama. Kufika kule akasema hili swala tunalijua, tunaisubiri TAKUKURU itoe maamuzi.
Yamue.
Umeona? Napata nini?
Mo.
Moyo.
Wakati huo bwana nani bado yupo kazini, yani mpaka unavyomuona, mpaka anavyozungumza nawe yupo kazini.
Mpaka leo yupo kazini. Mpaka leo yupo kazini.
Kwa jina la bwana Ramadhani.
Ramadhani Bella yupo kazini. Manake yule sio mtu yeye huko. Basi ikabidi sasa tukarudi. Akasema mama, mimi naenda kwenye sehemu nyingine, kuna mtu namfuatilia, lakini tutaonana baadaye. Haya. Yani kila kukicha anakuja hapa, nampa nauli. Mimi kule TAKUKURU wameniita, wameniambia mwambie mama atoe shilingi 70,000. Maana yule meneja kasema bwana, hii kesi ni nzito. Kwa hiyo huyu mama kampuni imesema bwana Ramadhani atajenga nini, utajengewa nyumba umlee Rama, utafunguliwa biashara kubwa, halafu utapewa na hela ya akiba.
Hayo ni maneno ya bwana Melele sasa, akiwa anakuja kwa ajili ya kwamba umpatie fedha ili aende TAKUKURU, na TAKUKURU ndio waliokuwa yani kwa maelezo yake ndio waliokuwa wanamtuma ili kuja kuchukua hela kwako, maana yake ili kesi iendelee kufanikishwa, si ndio?
Ya Melele. Nkamwambia Melele, mbona mimi shilingi 70,000 sina, nitaipata wapi 70 hiyo? Akasema kule wanataka kujaza gari mafuta. Na pia hivyo kesi yako haiwezi kusimamiwa bila ya kutoa chochote. Nikamwambia mimi uwezo huo sina. Hapa penyewe hapa labda nitoe nini, kwani wewe una bei gani? Nikamwambia mimi nimeuza bei gani? Nimeuza shilingi 30,000. Nikamwambia mimi hela nimeuza hii hapa shilingi 30,000. Akaniambia nipe hiyo shilingi 20,000 nimtumie yule dada. Kwa sababu yule dada ndio msimamizi wa mambo yote. Nipe shilingi 20,000 niongeze na ya kwangu 40 nimtumie yule dada ili Jumatatu tuende.
Okay.
Umeona? Tuende wapi? Kwa Bakhresa.
Kwa Bakhresa sasa kwenda kufuatilia kwamba wao wamechukua hatua gani baada ya kugundua kijana hatumii jina lake maana yake.
Na hapo na shemeji yangu anakaa nyumba ya pili hapo, ndio ambaye ananisaidia mimi. Na hata huko kwa Bakhresa kwa mwanzoni kabisa nimeenda mimi na Melele na mwanangu mama huyu hapa. Mara ya pili nimeenda na huyu baba hapa kutokana na mwanangu kaenda kibaruani. Huyu baba tukaenda siku ya kwanza. Tumekaa hadi saa 7 Melele hajaja, tukarudi. Siku ya akanipigia simu kasema Jumaa ngapi? Jumatatu twende tena. Tukaenda tukakaa hadi saa 10. Kwanza ile siku ya kwanza tuliokaa hadi saa 7 alivyokuja akaniambiaje? Simu ikaita akapokea, halo, mwambie sauti ya mwanamke kabisa anaongea. Huyo mama ana kadi ya benki. Nikamuuliza mimi hela ya kula sina, kadi ya benki hiyo nipeleke nini kwa benki? Mwambie sina. Akasemaje basi mwambie akate kadi ya benki kwa sababu Bakhresa kule hawampi hela kwenye mkono wala kwenye simu, inaingizwa kwenye akaunti. Umeona? Nikaambia haya, na yule baba ninaye anayenipeleka.
Melele sasa.
Baba huyu hapa, huyu tena yupo.
Shemeji yako mwingine tena.
Yupo hapo. Umeona? Akasemaje? Sasa Melele yule shemeji akamwambiaje, Melele sikiliza. Huyu mama kachanganyikiwa. Nadhani unaona mwenyewe jinsi anavyohangaika. Mimi kwa vile leo siendi kazini, nitampeleka hadi kwenda kukata hiyo kadi. Ili
Kwenda kufungua akaunti ya benki, maana yake hapo ulikuwa ushaidiwa hela kwamba kampuni ya Bakhresa lazima ikuingizie fedha, lakini haiwezi kukupa cash mpaka okay.
niwekewe kwenye benki, kwenye akaunti. Mimi na yule baba tulishinda siku hiyo kutwa nzima tunahangaika na njaa zetu hadi benki. Nimetumia msingi wangu wote kutwa nzima 20 nimeenda kukatia hiyo kadi.
Kadi.
Wakaniambia kata nini kadi yenye hela kubwa.
Yani kiwango kikubwa.
Kikubwa.
Kufika pale tulivyoambiwa, tukaambiwa kiwango hicho shilingi 20,000. Nikachukua mimi ile 20.
Kwamba uliahidiwa utapewa shilingi ngapi hasa?
Mimi hawajaniambia kama nitapewa hela, waliniambia itakuja nyumba, itakuja biashara, itakuja na fedha, lakini sijaambiwa kama akaniambia fedha itakuja 95.
Milioni 95.
Melele huyo. Mimi tena hapo yani nakula shida, lakini najua mbele nitapumzika. Umeona eh? Haya, mimi nilivyorudi jioni nikaenda kwa Mpemba pale. Nikamwambia naomba uniazime hela. Akaniazima baba watu shilingi 40,000, nikaenda tena feri, nikaanzisha msingi mwingine. Sasa toka nimekata hiyo kadi ya benki Melele mpaka leo hata nikimpigia simu hapokei.
Hiyo akaunti, hiyo kadi unayo?
Nayo iko ndani.
Ambayo namba zake anazijua yeye, alikuwa hazijui?
Nani?
Melele alikuwa anazijua hizo namba?
Hazijui.
Hazifahamu hizo namba.
Hazifahamu.
Okay.
Ila aliniambia tu kadi iko wapi, nikamwonyesha ile kadi afu nikaichukua nikaiweka kwenye pochi nikaweka ndani. Kaniambia sawa. Kwa maana hiyo sasa kwa vile umepata kadi hatusumbuki. Sawa. Sasa toka hapo nikimpigia kadi nini simu hapokei. Kila ninavyompigia simu hapokei. Mchezo wa mwisho siku akaniambiaje nini nini tunaitwa kwa Bakhresa. Kwa Bakhresa kule Mzizima. Tukaenda kufika kule kusubiria kusubiria, kuja muda ambao hauruhusu, anasemaje twendeni ndani. Nikamwambia kwani hao watu washafika saa 10 hiyo? Nikamwambia kuna watu ambao watakukuru watakuja hapa kweli? Anasemaje twende tu. Tukaenda kule, kufika kule anawaambiaje wale nini maskari wa pale, eti kuna watu wamekuja hapa. Hakuna watu waliokuja hapa, ni mzee na watoto zake wawili, lakini hakuja naona ndio hao. Nikamwambia Melele, usinichezee akili yangu. Usinichezee akili yangu. Kwa sababu wewe unaniona mimi kama mtoto. Kwa nini unatugandisha? Ninakosa kwenda feri, hujui mimi kama ninavyokaanga samaki hawa, ile hela ninayoipata ndio familia yangu inakula. Sasa kama sijakaanga hii hela inatoka nitaiongeza na nini? Ikabidi sasa nimbwatize nani? Melele. Tukarudi. Kurudi baba ndio mpaka leo.
Hajawahi.
Hapokei simu na anakaa jirani tu hapo, sio mbali.
Pole sana mama.
Nashukuru, asante.
Sasa mpaka sasa hivi familia pengine Rama hana kaka, hana dada, hana
Rama hana kaka, yeye ndio wa kwanza kuzaliwa. Na wapo wa chini yake ambaye kutoka Rama ndio huyu, na wengine wapo lakini ni wadogo, hawana uwezo wa kusema labda
Walifuatilia.
hawana kabisa.
Mama, kwa sasa wewe umebarikiwa kupata watoto wangapi?
Mimi ninao watoto 6.
Watoto 6. Ambaye wa kwanza ni Rama. Wa pili yuko wapi?
Wa pili ndio mamake huyu.
Mama yake huyo. Naye anajishughulisha na nini?
Ye anafanya kazi.
Okay. Mtazamaji wa Jamvi Online TV umeweza
Na wote wanaokuja kunisaidia, kuna Ramadhani Ponela ambaye kasoma naye, ndio grupu la kwanza. Wameleta msaada, matokeo yake
Wanakuwa kama wanachoka.
Grupu la pili ni wanajeshi wenzie. Wamekuja hapa wameleta msaada, matokeo yake wamesimama. Grupu la tatu ndio huyu mamangu ambaye mpaka sasa anakuleta wewe. Na waganga natumia hela, lakini mchezo wa mwisho hela zinaliwa, msaada sina, yani sielewi.
Hebu tuambie, kwani waganga wao wanasema nini kwa maana ya tiba asili? Nini ambacho majibu wanakupa majibu gani?
Waganga mimi wananiambia tunakatazwa tusitibu, tusimtibu.
Yaani kila wanapoambiwa wamtibu wanakatazwa na nani sasa?
Na hao wenyewe waliomweka chini.
Okay. Na hakuna
Lakini hawasemi kama ni wakina nani ambao wanaweka chini. Hawasemi. Sasa nimeenda, nimepata maombi, mimaji nilikuwa nachukua na mafuta, lakini ukimpa hayo maji na hayo mafuta, saa nyingine usiku silali.
Bado. Kwa nini?
Yaani hali inazidi kupita pale.
Hujawahi kusema sasa umchukue yeye kama yeye umpeleke kule kwenye maombi?
Mwamposa
Au kwenye maombi mbalimbali, sehemu mbalimbali.
nimeenda kutokana na usafiri hela sina. Kwa Mwamposa nilikoenda nilikata na msingi kabisa taksi kwenda na kurudi shilingi 30,000, lakini kila mtu anataka shilingi 50,000. Kwa hiyo uwezo sina. Nilikuwa natumia maji tu kwenda kuchukua mwenyewe na kurudi.
Lakini kila ninavyompa yale maji na mafuta, hali najikuta hata kukaa kitako kama vile anashindwa.
Yaani akishatumia tu yale maji na mafuta anashindwa kukaa. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama umeweza kusikiliza vizuri kabisa Mama Ramadhan Bella akiwa anatupa story kidogo kulingana na maisha ambayo ameyapitia pia Rama katika mpaka anafika kwenye hali hiyo, na umesikia pengine mlolongo ulivyo, yani urasimu uliopo wakati akiwa anafuatilia haki. Rama ni kijana ambaye amesoma na cheti chake, bahati nzuri akapata nafasi ya kujitolea kutafuta ajira, au unaweza kusema nafasi ya kujitolea kwa JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, na cheti chake anacho, badala yake ndicho ambacho kinatumika katika sehemu mbalimbali za kazi ambayo kuna mtu anatumia, na kijana huyo anafahamika kwa jina Aidari, ndiye ambaye anatumia cheti hicho katika kampuni ya Bakhresa kama ulinzi nadhani.
Aidari.
Kwa hivyo Watanzania, kilio hiki mnakisikia, sio Mama Rama tu, wapo wengi ambao wana kadhia hizi, lakini Mama Rama ameamua kutuambia kile ambacho anahisi moyoni kipo na anahitaji msaada wa kuweza kusaidiwa katika kuhakikisha kwamba Rama analelewa vizuri, lakini pia haki yake anapata, kwa sababu mtu anapata mshahara wa cheti na cheti chake kinatumika kutoa mshahara na mtu maisha yake yanaendelea wakati yeye yuko kwenye hali mbaya na hakuzaliwa hivyo. Kwa hivyo tumezungumza na mama.
Babake
Bakhresa wamekupa majibu gani hasa, kwamba kuna kitu wamekwambia kingine?
Bakhresa ameniambia anaingoja TAKUKURU.
Ila wanamuita umchukue Aidari mmalizane.
Yaani TAKUKURU ndo ameniambiaje nimchukue nimuite Aidari ili tumalizane nyumbani. Kama akikataa wachukue uamuzi wao wa kumfunga au kumfukuza kazi. La kama kumfukuza kazi atoe faini, lakini hiyo faini mimi hainihusu, anatozwa faini kwa milioni 2, lakini hiyo milioni 2 siipati, inaenda mahakamani. Mimi sina changu, bora tu nimuite huku huku tuelewane. Mimi nilivyokuja hapa nikampigia simu kakake Aidari, nikamuelezea, akasemaje? Akampigia babake Aidari. Babake Aidari akasemaje, huyu hawezi kwenda huko kwa Mama Rama kwa sababu huyu ni mtuhumiwa. Kwa maana hiyo Aidari anaenda kuripoti kule TAKUKURU baada ya miezi, baada ya tarehe anaenda kuripoti.
Okay. Kwa hiyo ndicho alichokuambia. Ombi lako hasa hasa nini hasa unaomba serikali au wananchi? Ombi lako hasa unaomba nini? Unataka usaidiwe nini?
Mimi nataka msaada. Kama yeye aliweza kujipa mafanikio, basi amkumbuke na mwenzie ambaye anatumia cheti chake, amfanyie kama alivyofanya yeye. Na nia yangu mimi kwenda kule nilitaka ili hata serikali ielewe na hata kazini kwake pale wajue, hata kama ni mshahara anaopata basi ugawanywe. Kwa sababu yeye kule anapokea mshahara, lakini mimi mpaka nikaange samaki ndio nipike Rama apate ugali.
Ila yeye anatumia cheti cha mwenzi. Ni kushukuru sana Mama Rama, na naamini kwa sababu sisi tumekuja hapa ili litafika kwa wananchi au serikali au wahusika watalisikia hivi na tutaona hatua ambazo zitachukuliwa. Lakini kikubwa ni kwamba lazima na wewe pia utambue kwamba kutumia cheti cha mtu kisheria ile ni kosa.
Ndio.
Ehe, ni kosa kubwa. Kwa hiyo hapa kuna kitu lazima kifanyike na tutalifikisha hilo. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Mama Rama.
Asante.
Lakini pia najaribu kuzungumza na Ramadhani Bella na kutamani kusikia hata akizungumza kidogo ili nijue hali yake. Mambo vipi?
Safi, asante,
Pole. Unajisikiaje kwa sasa?
najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri. Kamanda Rama, mambo vipi?
Yes, safi,
Tumekuja kukuona bwana. Ugua pole.
sawa,
Haya. Nini kinakusumbua sana? Nini, wapi panauma sana?
panapouma sana.
Wapi panauma sana? Macho au nini?
Kifua. Haya, pole Ram, pole. Pole sana. Ninakukutanisha pia na watu wanaomfahamu tokea utoto wake hadi hivi sasa. Hapa nakutana na mwanafunzi mwenzake aliyesoma naye shule ya msingi pamoja na jirani yake, naye akiwa anamfahamu tokea anazaliwa hadi hivi sasa.
Rama alikuwa ni kijana mzima kabisa, tena alikuwa ni mchezaji mzuri wa mpira wa miguu. Na kipindi hicho tulikuwa tuko shule ya msingi, tumesoma wote shule moja inaitwa Buguruni, Buguruni A. Kwa hiyo kwa kipindi kile alikuwa mzima, ana pacha yake ambaye mimi ni rafiki yangu anaitwa Hawa. Kwa hiyo alikuwa anaitwa Hawa Shomari Bella na huyu kaka ni Ramadhani Shomari Bella. Kwa hiyo ni mtu na kaka kabisa wa damu. Kwa mimi nilimfahamu Rama kupitia dada yake kwa sababu alikuwa rafiki yangu wakati tuko shule. Na kwa kipindi kile Rama alikuwa ni kijana mwenye ufahamu tu, namaanisha alikuwa na akili zake tu vizuri darasani, kijana mtanashati anayejipenda. Lakini sasa baada ya muda, baada ya kupotezana kwa muda miaka miwili mitatu, kulingana na hali za kimaisha, unafahamu hali zetu za kimaisha, ndo nikaja nikagundua kwamba ana hilo tatizo.
Okay. Pengine nyinyi kama marafiki mmesikia hili sawa, lakini kuna njia yote ambayo mmewahi kumsaidia mama pengine kwa ajili ya kuweza kufanya matibabu labda, na mnaambiwaje labda pengine?
Sisi kama marafiki tumeshajaribu kumpeleka hospitali mbalimbali. Tumempeleka Muhimbili. Tulianza kwanza hospitali za kawaida, tumeenda Amana, tukaenda Muhimbili, tumehangaika kwenye baadhi ya hospitali kama CCBRT kwenda kumwangalia tatizo lake la macho, na kipindi hicho alianza macho kama macho kwamba aliamka tu yeye haoni. Kwa hiyo sasa baada ya hapo, yani ndo kama mlivyomuona pale, sasa hivi amekuwa mlemavu kabisa. Yani haelewi hata kinachoendelea. Isipokuwa ukimuuliza maswali anaweza akakujibu, ukienda mpaka umwambie mimi mtu fulani ndo anaweza yani hawezi kukumbuka, atakwambia tu sawa hivyo, yani anajitahidi tu kuongea. Tunashukuru kwa alipofikia, lakini bado anahitaji sana msaada.
Haya, ni rafiki aliyesoma na Rama na umemsikiliza kwamba Rama alikuwa ni mtu ambaye ana mwenye afya kabisa, anacheza na mpira, lakini baada ya muda imekuwa hivyo, lakini kubwa ni hilo ambalo tumezungumza. Mzee Jabiri, wewe ni jirani wa miaka mingi na pengine unaweza ukafahamu kabla Ramadhani hajaumwa mpaka kwa matatizo alionayo na situation ya mambo haya yote unayafahamu, pengine unaweza ukawa ukamwelezeaje Rama?
Kwa kifupi, jinsi nilivyomfahamu Ramadhani Shomari Bella ni kijana aliyokulia hapa nyumbani, amesoma hapa nyumbani na ni mtu ambaye alipitia mpaka upande wa jeshi la kujenga taifa sehemu za Mafinga, akarudi hapa akiwa kijana tu mwenye nguvu zake, yani ambaye ana wa kutegemewa tuseme, wa kutegemewa. Basi akawa anajishughulisha shughulisha na shughuli mbalimbali, mabekari, sehemu nyingine za ulinzi aliwahi kupitia huko katika maeneo mbalimbali, akingoja posti yake ambayo ilikuwa iko kwenye suspense katika sehemu ya JKT, akisubiri mwito kupangiwa maeneo ya kwenda.
Okay.
Lakini baadaye kidogo hali yake ikaanza kuwa na utata kidogo.
Yeah.
Basi kama majirani tulikuwa tunaonana, tunapeana ushauri na familia inayohusika na Bwana Rama, anzia na mambo ya hospitali amekwenda, lakini ndio hivyo, kadri unavyokwenda mizunguko inakuwa mingi, lakini mwingine anakuambia hakuna kinachoonekana, ugonjwa huonekani, imeenda imeenda imeenda, mwisho wa siku mpaka watu wakawa wamechoka kwenda hospitali, umeona eh? Sasa labda tujaribu jaribu kuangalia mila za tamaduni, naona nazo pia zimegonga ukuta.
Okay.
Kutokana na hali hiyo, Bwana Rama akawa anaendelea kudhoofika kiafya taratibu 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 taratibu, hatimaye ikawa kama hivyo anavyoonekana kwa sasa.
Okay.
Mimi kama jirani Nimehusika kwa kiasi fulani katika pia mizunguko wakati wa uhai wa marehemu babake Bwana Shomari Bella kabla hajapoteza maisha. Nafahamu tushazunguka zunguka sehemu nyingi tu mpaka kufikia hatua na yeye akaanza kuumwa, tukasaidiana saidiana na mama hapo. Lakini Mungu naye akasema hapana, huyu kiumbe nampenda mimi. Kwa hiyo akamchukua marehemu Bwana Shomari Bella akatuachia mgonjwa mpaka wakati huu tuliokuwa nao tuko naye, ambaye sasa hivi yuko kama mtoto mchanga tu, manake ni mtu asiyojijua. Huduma bila mama hapo hakuna huduma yoyote inayopatikana ya kusema labda ende msalani mwenyewe au ajikosha akoge, hiyo kitu hana. Kukoga, kupangwa, kufikiriwa ni mtu atokee mama mwenyewe kufanya shughuli hizo. Kwa kifupi, mama ana wakati mgumu, ana mtihani mgumu tuseme. Mtihani mgumu kutokana na familia aliyokuwa nayo. Kwa asilimia zote ni familia inayomtegemea yeye kwa sasa hivi, sio watoto, sio mwenyewe, mgonjwa naye yuko pale. Yote hiyo ni huduma ambayo inatakiwa mama ahudumie familia yake. Na ukiangalia wakati wetu tuliokuwa nao, kipato chake ni duni. Asipoenda feri basi inakuwa kazi yake ngumu sana kulisha familia.
Ndio.
Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu naye anamsaidia kumpa kidogo riski ya kuweza kuendesha familia yake. Na kama hakuna uwezekano, basi katika maongezi haya pengine na sisi majirani tunachangia, basi vyombo vinavyohusika kimsaada waweze kumfikiria huyu mama namna ya kuweza kumpa msaada wa kuweza kuendelea kuuguza mgonjwa wake na kuendesha familia yake kwa ujumla. Hicho nafikiri ndio kitu pekee mimi ambacho naweza nikakielezea kwa kufahamu familia hii ya bwana marehemu Shomari Bella.
Nikushukuru sana Mzee Jabiri.
Nashukuru sana ndugu yangu. Inshallah.
Ulikuwa nami Stanislaus Tobias wa Kivumbi katika kipindi hiki, na umeyasikia vizuri yakizungumzwa. Hayo ni maneno ambayo yanatakiwa ujifunze. Hujafa hujaumbika. Binadamu wana mambo mengi. Asante.